Hapa kwenye uwanja wa Chamazi, uwanja pekee ambapo leo kuna kwenda kuchezwa mchezo mkubwa kwelikweli, mchezo wa NBC, kwa maana kwamba kutakuwa na mchezo kati ya Young African wananchi hawa dhidi ya Geita Gold. Hilo ni gari la maaskari wapambanaji, nasema naweza nikasema kwamba ni wanajeshi wa klabu ya Geita Gold. Nini ambacho kitakwenda kutokea kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa? Mimi sijui, wewe hujui. Kifupi kwamba hakuna ambaye anafahamu, ila tufahamu mchezo wa mpira ni dakika 90 pekee. Dakika 90 ndizo dakika ambazo zinakwenda kuamua nani ambaye atakwenda kupata ushindi. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Je, klabu ya Yanga inaweza ikapata ushindi kwa mara nyingine, ama leo Geita Gold watakwenda kulipiza, ama atakwenda kujiuliza kwa nini Yanga walitufunga? Hakuna ambaye anafahamu, ila mwisho wa siku tunazidi kukuletea taarifa moja kwa moja kutoka hapa kwenye dimba hili la Chamazi, sehemu ambapo mchezo huu unakwenda kuchezwa. Hao ni wanajeshi, askari ama wapambanaji wa Geita Gold. Wachezaji wa Geita Gold tayari wameshafika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na muda huu sasa wanashuka hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 12:15 za jioni hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi bado hawajafika. Wananchi bado hawajafika. Hao ni Geita Gold tayari wameshafika na wanajaribu kushusha mabegi yao, wanashusha maji kama unaweza kuona, na muda si mrefu wachezaji wenyewe wataanza kushuka moja kwa moja na kuweza kuingia kwenye uwanja hapa hapa kwenye uwanja wa Chamazi. Nikukumbushe tu mpaka sasa ligi hii ya NBC inaongozwa na klabu ya Yanga wakiwa kivinara kabisa kwenye msimamo pale juu kabisa mawinguni, wakiwa wanashikilia nambari moja wakiwa na pointi zao 62, wakifuatiwa na klabu ya Simba ambao na jumla pointi 57, wakifuatiwa na Azam FC sambamba na Singida Big Stars wao wakiwa na jumla ya pointi 47, na anayefuata ni Geita Gold akiwa na pointi jumla ya pointi 34. Hakuna ambaye anafahamu kipi ambacho kitakwenda kutokea. Nikukumbusha ama nikusihi tu kwa matukio yote ambayo yanatokea hapa uwanjani, endelea kusalia kunako YouTube channel yetu. Naam. Endelea. Naam, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, bwana hilo ni basi la klabu ya Yanga, wananchi hao mapema kabisa majira ya saa 10 za jioni wanawasili hapa kwenye dimba hili la Chamazi, Chamazi Complex, tayari kabisa kwa ajili ya kushuhudia mchezo ambao utachezwa pale majira saa 1 za usiku hapa hapa kwenye dimba hili la Chamazi Complex. Hao ni wananchi wanaingia. Yes, bwana hilo ni basi la wananchi na hao ni maskari wa klabu ya Yanga, wanajeshi wa klabu ya Yanga, wapambanaji wa klabu ya Yanga ama wachezaji wa klabu ya Yanga wakiwasili hapa kwenye dimba hili la Chamazi tayari kabisa kwa ajili ya kuchuana vikali kabisa kunako mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 za usiku kwenye dimba hili hili la Chamazi. Mchezo huu utapigwa majira ya saa 1 na tukuletea moja kwa moja matukio yote ambayo yatakuwa yanajili hapa kwenye dimba la Chamazi. Kama unaweza kuona kwamba hao ni wapambanaji, naweza nikasema hivyo, ama wachezaji wa klabu ya Yanga wakiwasili ama wakishuka kunako basi lao jipya kabisa lenye nembo la GSM sambamba na nembo hiyo ndio wachezaji hao wa klabu ya Yanga wakishuka. Wakishuka unaweza kuona kabisa hapa tunakuletea mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Kama unaweza kuona wanashusha mizigo yao yote wakiwa wamebeba na maji na vifaa vingine kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huu. Hao ni wachezaji wa klabu ya Yanga wananchi wamba kweli kweli. Taarifa mpya ambayo inasemekana kwamba siku ya leo Bernard Morrison Super Ben naye atakuwepo kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Bernard Morrison na Mamadou Doumbia, mmoja wa wachezaji ambao wameimbwa sana kwa siku za hivi karibuni, walikuwa wamekosekana kwenye kikosi cha klabu ya Yanga, na kubwa zaidi inasemekana kwamba siku ya leo watakwenda kujumuishwa kwenye kikosi cha klabu ya Yanga na tutarajie kuwaona. Watu wengi wamekuwa wakiongea mengi sana mara baada ya kukosekana kwa Bernard Morrison, baada ya kukosekana kwa Mamadou Doumbia. Kipi ambacho kitakwenda kutokea? Mimi sijui, wewe hujui. Kifupi nobody knows, kwa maana kwamba hakuna ambaye anafahamu, lakini kubwa zaidi mchezo wa mpira ni dakika 90 pekee. Tutarajie mazito ambayo yatakwenda kutokea. Je, klabu ya Yanga anaweza kupata ushindi kwa mara nyingine kwa Geita Gold, ama Geita Gold watakwenda kujiuliza kwa nini mlitufunga? Hakuna ambaye anafahamu. Nikusihi tu kwa taarifa zote usiache kubaki kwenye YouTube channel yetu, usiache kusubscribe.
Zetu.